Na mimi naambia jamii ya Wasomali, hasa wafanyabiashara, huyo mtu ni mkora. He is an extortionist. Msisikie maneno yake, anakuja kutafuta pesa yetu. And I'm telling Riggy G, the line is drawn between you and the Somali community. We will never give you, hata ukifanya nini, senti yetu huwezi kupata. Juzi uliongea juu ya mfanyabiashara wetu mkubwa Nairobi, BBS Mall. Am I right? Uliongea juu yangu. Uliongea juu ya Nurdin. Uliongea governors wetu. We have no issues. Lakini wewe jana unasimama, and Your Excellency, let me say it. I served both with Professor Kindiki and the former guy in cabinet. When we had drought in 2022, when you came to office, and you instructed 7 to 8 billion to be used for the people of northern Kenya, 14 counties, in terms of food, water, and animal feed. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake Northern Kenya. Alienda shule moja hapa Garissa inaitwa Yuga Primary, na akarudi kiwanja cha ndege. Jana anasimama ati anasema 4.1 billion is a small money. The footprints of President Ruto's development in northern Kenya is visible as day and night, the difference is.